Leo nyumba nyingi zinazoogopesha ndani, wanachoogopa, wanaogopa njaa, wako tayari watu wale haramu. Haramu inaharibu ibada yote. Ibada ya swala itaharibika, ibada ya ndoa itaharibika. Haramu ina ibada ya aina yoyote inaharibika kwa kula ya haramu, chakula cha haramu. Na leo baadhi ya wanaume wanakimbilia vyakula vya haramu kwa sababu ya shindikizo la wake ndani ya majumba. Limekuwa gubu jingi hapa utakileta. Ndo kama tulivyosema, mtu anapangiwa ratiba, njugu mawe, sijui makasi ya gani, makasi ya gani, makasi. Akija bwana koba limenona na kuja wote uko na haramu. Pia mwanamke kakaa, si ndio hiyo haramu anotaka iletewe, si aletewa, basi kakaa kitako. Viweke pale. Si ulikuwa unavitaka kwa hamu, pokea. Viweke pale. Bosi yeye. Sasa hivi hakuna tena, umechelewa, sasa hivi hakuna atakayemenya ndizi. Yaani wao wamevitaka wenyewe. Na ndio mume kashaingia motoni huko kutaka kuvileta hivyo vyakula. Ukifika unaambia kwanza umechelewa, hakuna atakayechezea utomvu saa hizi. Umenifahamu bwana we? Maana mimi nilipokupangia ratiba ilikuwa saa 6 wewe ushavileta. Saa 9 hiyo uniletee ndizi, nimenye, nikishamenya, nipike. Saa ngapi? Bora ninachokwambia leo, kwa hizo futari zote nzito haziwezekani, kanchukulie tambi. Togoo na viroja juu, kanchukulie tambi. Bwana anatumwa kuliko kigari chenye kugawa dawa kule kwenye wodi hospitali, anavuguruzwa. Kwa hivyo anakwenda kutafuta tambi sasa. Haya msiyafanye baadhi yenu, yatakuwa si mambo katika kuelekea katika mambo mema.